Bwana, leo ni siku nyingine tena, karibu sana tuzungumze soka, rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Niko na shabiki wa Simba hapa, tunapiga story nyingi sana. Leo niko na nani? Basi tutaweza kufahamu yote. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni J&R Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel na J&R Mtita Unisex Saloon. Bwana, leo niko na Mnandi, shabiki wa Simba. Mnandi bwana, mara ya mwisho tulipiga story ukaniambia kwamba mnaanza na alama tatu pale nchini Mali, lakini kilichotokea sasa hivi so mmefungwa tu Mnandi, mmekandwa chuma mbili, na inavyoonekana pia kama ile isingekuwa penati ilikuwa chuma ya tatu. Mnandi bwana, mmeyakoga pale Mali,
Kama isingekuwa
isingekuwa penati
sasa unasemaje isingekuwa penati na kati ni penati? Kwa nini isingekuwa penati? Mtu kakosa mpira kacheza, kakosa mpira kacheza miguu.
goli
Linakuwa goli vipi? Huwezi kusema advantage wakati tayari mtu kashaangushwa.
kikubwa. Sawa Mnandi, mmekosa alama tatu pale nchini Mali. Tunaona ndugu yetu sasa hivi jezi hazivaliki
Kwa nini zisivaliki? Kwani mimi jana nilikwambia jana njoo mwalimu, njoo pale nini Diamond Jibrili uje uone kwamba mimi naingia mkutanoni siingii.
jezi.
Lakini kwa bahati mbaya umekaa Mikwambe huko unasubiri kuchambua mpira wa Simba Mali huko. Njoo pale tubonge kwa pamoja, unakimbia. Saizi unaniambia wewe pela jezi uvai. Sio muda wote nivae jezi. Mimi sifahamiki kwa ajili ya jezi tu. Mimi ukishaona tu kwamba brand yangu, ukishaniona sura yangu ndo Mnandi. Hata nikivaa jezi sibadiliki. Mnandi ndo yule yule na madini ni yale yale. Hapa madini yanayoshuka hapa yana tofauti gani na nikivaa jezi? Si yale yale tu. Yanaendelea kuporomoka. Pengine hapa yanaporomoka zaidi kuliko nikivaa ile logo.
Wana Simba wanataka hamasa, wakiona Mnandi kavaa jezi wanapata moyo bado. Kuna watu wanakukubali Mnandi kwamba bado timu yetu ipo, Mnandi mbona anavaa jezi?
Kwani hata huyo Mangungu alivaa jezi pale. Pale kwenye mkutano Mangungu sikavaa suti pale.
Nakuuliza wewe Mnandi, sio Mangungu.
Yule ndo mwenyekiti wa Simba alopewa zamana na wana Simba. Katuita sisi na yeye jezi ya kuvaa. Tumevaa sisi tuliokuja pale. Yeye kavaa jezi, sikavaa suti tu pale. Kakawa kama mgeni rasmi aloalikwa. Sikavaa suti tu.
Ese bosi.
Bosi ndo nini? Kwenye Simba bosi ndo nini?
Mkutano mkuu wa wenzenu sio naona wanavaa suti.
Nisikilize basi, nisikilize basi. Yaani kuna vitu vingine sio vya kuiga. Sawa? Huu sio mkutano wa harusi. Sawa? Huu sio mkutano wa harusi, huu mkutano wa Simba Sports. Lazima tuonekane kwamba sisi wote wana Simba. Sawa? Lazima tuonekane kwamba sisi wote wana Simba. Ungekuwa mkutano wa harusi sawa, lakini sio mkutano wa harusi, huu mkutano wa wana Simba, lazima tuonekane kisimba zaidi. Ya, kwa hiyo yeye kaja na suti pale, sawa, maana yake kawa sio Simba, Simba ni sisi. Na ndio maana akatuita.
Mnandi, turudi kwenye mechi, nini ambacho kimewaumiza na unaiona Simba kweli robo finali msimu huu au ndo kwishnei kwisha habari ya mnyama?
Habari ya kuisha Simba kwenda hatua robo finali bado tusimkatie tamaa Simba kwa sababu Simba mpaka sasa kashabakisha michezo minne katika michezo sita. Tumepoteza alama 6 home and away. Tumefungwa michezo yote tukiwa tumeambulia tu kupata goli moja tu kuingia kambani kwenye goli la wapinzani. Lakini binafsi mpaka sasa sisi hatuna pointi. Tukiangalia ndugu zetu pia Azam hawana pointi. Na maana ni timu mbili kutoka Tanzania ambaye hazina pointi kwenye makundi yake. Lakini naamini bado hatujafika mwisho. Naamini muda bado upo. Mbaya zaidi kwamba mechi ilikutana na mkutano, viongozi wote baada ya kufocus na mechi wamefocus kwenye mkutano. Kwa hiyo manake hata wachezaji pia nilisema binafsi kama watachukua haya mkutano sidhani kama watafanya vizuri kwenye ile mechi. Lakini kama wataweka pamba masikio yao manake watapambana kwa ajili ya kupata matokeo. Lakini kama unavyoona ile game ilikuwa ni ya kwetu ya kupata matokeo, lakini naamini kulikuwa na vitu vya kiufundi vilikuwa havijatimia pale na ndio maana tulikosa matokeo. Wao wako nyumbani kwao wamepata alama zao 3 na magoli mawili, lakini naamini binafsi tumebakisha michezo miwili nyumbani. Hata tukishinda hiyo michezo miwili ya nyumbani yote tutakuwa tumefikisha alama 6. Na maana lazima tupate alama 3 away katika michezo miwili iliyobaki away. Tunaipataje? Lazima tupambane kwa jasho na damu. Lakini tukikosa kupata alama away, naamini safari yetu ya kwenda robo finali nadhani itaweza ikaishia hapo. Lakini kwa sasa bado tuna nafasi.
Mnandi, mara ya kwanza waliniambia hivyo hivyo kwamba pointi tatu mnazianzia pale nchini Mali, lakini ndugu yangu naona imekuwa kinyonge sana msimu huu. Hatujazoea hivyo wekundu wa Msimbazi, na mlisema kwamba wale kwenu ndo vibonde, wale ndo watawapa pointi 6, lakini mwisho wa siku jana wamechukua alama 3 mapema sana, wameweza kuinyong'onyesha Simba.
Ni kweli, lakini yote hiyo imechangia pamoja na mkutano. Kwa mambo mawili kwa wakati mmoja siku zote. Mshika mawili moja umponyoko. Ndicho kilichotokea, maanake yametuponyokwa yote kwa sababu huku binafsi hatukutimiza malengo yetu ambayo tuliyahitaji jana, lakini pia na kule kwenye mechi hatukutimiza malengo yetu ambayo tumeyahitaji. Maana tumekosa vitu vyote. Kwa hiyo naamini binafsi bado tuna muda wa kujiandaa na tuna break ya AFCON hapa mwezi mzima. Kwa Kwa hiyo naamini tutapambana kwa jasho na damu, naamini tutafika tu nchi ya ahadi. Na kama hatutofika robo finali, maana ni sisi wenyewe wana Simba tulishindwa kufanya maamuzi magumu muda mrefu, na ndio maana haya yote yanatukuta. Tungefanya maamuzi muda mrefu, haya yasingetukuta. Naamini tungekuwa tuko mbali zaidi kuliko hapa ambaye tulikofikia. Sababu tungeziba ufa, tusingekuwa huku kwenye kujenga ukuta. Hapa saizi tunajenga ukuta, hatuzibi ufa. Ndio kinachoendelea.
Sasa Mnandi, kwa unavyoiona Simba yako, labda mwelekeo kwa kile ambacho kinachozungumziwa na watani zenu, tunaona msemaji wa Yanga Bwana Ali Kamwe amekuwa akiweza kuwaandama sana. Sasa hivi anasema kuna mtu pale ndani ya Simba jasusi, mechi kupoteza viongozi wenu wamehusika, akisema kwamba kuna viongozi bwana wamewaahidi bonus wachezaji wao wacheze chini ya kiwango. Ukisikia taarifa kama hizi, nini ambacho kinakuja kichwani kwako msimu huu? Unaona labda mkibeba ubingwa msimu huu, labda kutetea ligi kuu, lakini pia hata michuano ya kimataifa mkienda kufanya vizuri?
Kwanza ukizungumzia NBC Premier League, sisi ndo watu pekee mpaka sasa ambaye tumeonyesha performance bora katika michezo yetu mitatu na tushow hatujadondosha hata alama hata moja mpaka sasa, lakini vilabu vingine vyote vilivyobaki 15 vimedondosha alama. Vyote, hakuna klabu nyingine yoyote ambaye hajadondosha alama zaidi ya Simba Sports Club. Kwa mimi naamini binafsi ni timu kubwa, ni timu ambayo imeanza vizuri, lakini kuna baadhi ya watu wanataka kuionyesha kwamba Simba sio timu nzuri ambayo irudi kwenye sehemu sisi hatuhitaji. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, hayo maneno anayozungumza Ali Kamwe hajaanza kuzungumza jana wala juzi, na nishawahi kukwambia Ali Kamwe anaomba kazi kinyemela Simba. Sawa, hayo maneno yote ni sehemu ya kuomba kazi Simba, na sisi Simba hatukupi kazi kwa ajili ya kushushushu. Fanya ushushushu wako, lakini kazi utabaki kufanya huko huko. Na ukinyimwa tena huko maisha, utarudi tu kufanya majukumu yako nyingine nje ya mpira. Sidhani kama anaweza kuja kupata kazi kama Manara alivyopata kazi nyuma mwiko. Yaani yeye asifikirie hilo. Yeye aongee kwamba wanajasusi wao, si wana nini. Hao ni maneno tu, sisi hatuwezi kukangaa kwenye maneno yake.
Kinachoonekana tayari si kama yuko kwenye timu ambayo anapata mafanikio.
Mafanikio gani? Mafanikio kwa ajili ya kuandamana? Ubingwa mpaka muandamane. Sasa tumechukua ubingwa baki tubaki, tuliandamana kwa nani hapa? Sisi tulivyochukua ubingwa tuliandamana kwa nani? Yaani hii timu ipo kwa ajili ya mbeleko mbeleko hapa. Sawa? Mimi niliwaambia tu kwamba hawa wataoga, watavaa vizuri, watakula biliani ila mjini hawaendi. Nilikupa tathmini hapa, niliona kwenye comment kama kawaida. Watu wakaja wakaongea maneno mengi kama kawaida yao. Mimi ukitukana, nikwambie tu mdau, ukitukana kwenye comment, yani mimi ndo unaniongezea safari. Yani kama chura vile ukimpiga teki, mimi ndo unaniongezea safari, yani niendelee kugonga misumari. Ni bora usherekee tu, naweza nikapunguza kasi. Lakini ukiona umeenda umecomment umetukana, najua dawa imefika. Kwa sababu anaotukana sio Simba. Anaotukana ni mtu ambaye nimemlenga kwamba ujumbe umefika.
Ndugu yangu, lakini anachozungumza Ali Kamwe kinaonekana kama ndio vitu ambavyo vinatokea. Alizungumzia swala la jezi likatokea, hivi sasa anazungumzia sasa swala la performance ya wachezaji, vile ambavyo labda pengine wanajaribu kuambiwa kwenye hiyo michezo walegeze.
Hicho kitu hakipo na hakipo kwenye kichwa changu na siwezi kufikiria, kwa sababu wanaosajili Simba ni mtu mmoja tu. Hakuna watu 11 Simba ambaye wanasajili. Yeye ndo anatoa pesa kwa ajili ya kusajili wachezaji. Hayo maswala ya kusema si kila mchezaji ana mtu wake anamlipa, hayo yalishapitwa zamani sana kabla tujaenda kubadilisha katiba Simba Sports. Kwa hiyo naamini hivyo, hayo ni mind game. Ni sehemu labda yeye anajua atatutoa sisi mchezoni. Sisi hatuwezi kutoka mchezoni. Sisi tuna focus na viongozi wetu, lakini tuna focus na wachezaji wetu na benchi la ufundi. Hatuwezi kukaa kumfikiria nyuma mwiko anajadili nini kuhusu Simba. Yeye Simba kupata matokeo mabaya, yeye ni sherehe kwake kupata kuongelea, kwa sababu klabu kubwa ya kuiongelea ni Simba, ndipo upate followers wengi. Kwa hiyo na yeye anapoiongelea vizuri Simba anapata followers wengi. Kwa hiyo naamini mwache endelee kuongea ili aongeze followers kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Wanasema bado hamjachelewa, kama alivyokuja Mazembe kujifunza na nyewe mwende mkajifunze.
Sasa mtu anaongea kama hivyo kweli huyu ana akili sawa sawa? Yaani imetimia. Mazembe kaja kujifunza nini pa? Kaja kujifunza kulala kwenye maboksi sokoni. Eti TP Angry Bay Mazembe kaja kujifunza nini pa?
Au kuwaona Mnandi?
Wewe uwanja huna, kwa kulala huna. Hivi huyo mtu anakuja kujifunza nini? Blaza, wewe hujaoa, eti unanifuata mimi sasa nilioa na kuja kunishauri. Wenzako bwana wanandoa wanaishi hivi na hivi. Akati wewe huna mke. Ushawahi kuona? Msela anaenda kumshauri mtu ambaye kaoa. Ana mke, unaenda kumshauri kuhusu jinsi ya kuishi na mke. Na wakati wewe huna mke. Una protocol gani ya kuelewa kuishi na mtu? Sasa ndio hivyo unavyovizungumza hapa. Eti Mazembe aje kujifunza nyuma mwiko na wakati unalala kwenye maboksi sokoni. Wewe si wewe huo. Huo ni wewe huo. Na ndio maana wamenunua mpaka ushauri. Wewe ushakuona ushauri unanunuliwa. Ushauri unaombwa blaza. Ushauri haununuliwi. Wao wamenunua ushauri.
Yanga alinunua ushauri,
Yaani umesahau? Wewe uko dunia gani? Si La Liga huko wamenunua bilioni 1 ushauri au umesahau? Wakati wana mchakato wa mabadiliko unaanza huu. Hawajanunua ushauri na La Liga.
si ndio umewapa mafanikio?
Mafanikio gani waliowapa? Kuandamana, kuchapisha t-shirt hatuchezi. Eti ndo mafanikio yale. Babu Ali, kiwango cha nini?
Kiwango chao unaona Mnandi?
Kiwango cha kwenye nini? Nyuma mwiko na kiwango gani? Yaani hawa ni nguvu ya gesi, yaani hawa wanajituma.
Sio kwamba wana wachezaji bora, wachezaji waliokuwa nao ni underground mno, ila wanajituma uwanjani. Sasa huwezi kujituma mechi zote. Utajituma mwisho wa siku utachoka tu. Watu watatumia ubora wao watakuhukumu. Kwa hiyo mimi naamini Pacome saizi kashachoka.
Pacome underground.
Pacome unaomjua wewe misimu miwili nyuma sio Pacome huyu. Pacome kashaisha.
Huyu anayetesa Simba.
Anamtesa nani? Anatutesa kwenye kipi yani kwa mfano? Sisi hatuteswi na mchezaji. Sisi tunateswa na mamluki wetu waliokuwa ndani. Ndio wanaitesa Simba. So kule kuna mtu nyuma mwiko anatutesa sisi. Hata hizo sifa anazozipata engineer kwa sababu ya yule kirusi alikuwa ndani ya Simba. Ndio yeye anaonekana anapata sifa. Lakini sio kwamba yeye ana uwezo sisi wa kufanya chochote. Yeye ni mwali tu kwetu.
Zungumza football Mnandi, zungumza football.
Yeye mwali kwetu, tukiamua kufanya yetu sisi kwenye klabu yake sisi tunapiga muda wote. Yaani hatuambii lolote sisi. Muda wote tunapiga.
Mbona mfanyi Mnandi?
Muda si ndio unakuja babu. Yaani ukiona manyunyu kama haya yanaanza maana mvua kubwa inakuja.
Msimu wa pili huu Mnandi nakufahamu unaniambia hivyo lakini havitokei.
Ndio nisikilize sasa. Tunza maneno yangu. Sawa eh? Ili jumba ili la Manyigwi ndio linaondoka. Likishaondoka ili jumba la Manyigwi, utaona kitachoenda kutokea hapa.
Mnandi una mikwala sana Mnandi.
Sio mikwala, ndo nakwambia jumba la Manyigwi linaondoka ili na genge lake. Tunaona kitachoenda kutokea. Mimi nipo hapa. Wewe mimi nipo, tunza maneno yangu, utaona kitachoenda kutokea. Hao wote saizi wanakaa wanajifanya wao wanasajili si wanachama si na nini. Hao wataanza kupasua mpaka runinga zao nyumbani huko. Mimi nakwambia ndo wataanza kujua kwamba wao wana katiba mbovu kuliko yetu. Saizi wanajiona wao wanauelewa sana, wanajua sana kuongoza kila kitu. Lakini mimi nakwambia sasa hivi wataanza kutiana bakola kwenye bwawa hapa. Alafu sisi ambao wanatuona kama ni wajinga, tunaenda kupushi mambo ambayo yana umuhimu, watakuja kutuona sisi tunaendelea kupepeta, wao wataendelea kubaki.
Mbona kama unaongea maneno ya mkosaji Mnandi?
Tumekosa nini sasa sisi? Sisi tumekosa nini mpaka sasa? Mashindano gani tumekosa? Sasa hivi tumeanza kushiriki. NBC ndio hiyo imeanza. Kuna watu wana michezo 8, wengine 5, wengine 4. Lakini sisi tumecheza michezo mitatu tu mpaka sasa kwenye NBC Premier League. Kimataifa huu ni mchezo wetu wa pili. Sawa? Kila mmoja akacheza michezo miwili. Wapo wenye alama 6, wapo wenye alama 4, wapo wenye alama 2, wapo wenye alama 1, lakini wapo wenye alama 0 ambaye na kina Simba wamo ambao wana alama 0 kwenye hii michezo miwili ambayo tumecheza. Lakini nakwambiaje, watu wameoga, wamekula vizuri, ila mjini hawaendi.
Sawa Mnandi, neno la mwisho unazungumza nini Mnandi bwana? Tufunge ndugu yangu bwana. Ndugu yangu bwana una hasira sana leo.
Mimi sina hasira. Mimi siku zote ninavyoongea huwa napenda kuongea kwa vibe. Yaani nikiongea kwa tepu ya chini, maana yake nitaonekana kwamba hiyo siku sijui naumwa ama vipi. Lakini mimi huwa napenda kuongea kwa vibe ili ujumbe ufike. Yaani ufike kimkakati zaidi. Nikiongea taratibu inaonekana kama nikaongea kama napeleka kitu kwa hisia nyepesi sana, watu wakachukulia kawaida. Lakini nikiongea kwa vibe, akani mind kabisa, huku kuna mtu mmoja muda wote yeye ananiona mimi tu, ananifuata mimi. Ukiona hivyo utendi haki. Wale wanaenda kumshika shati ndio mimi wale. Mbona mimi sikuwepo kabisa pale? Na situkia watu wanamng'ang'ania huko. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio ujue watu wamekuchoka. Weka suti pale, angalia maisha mengine. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, mashabiki na wanachama ambaye tumeenda kuitetea nembo ya klabu yetu, tuendelee na mwendo huu. Naamini muda wowote na wakati wowote Simba yetu itafika nchi ya ahadi.
Na msimu huu tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwenye mashindano ya kimataifa mpaka sasa tuna mguu nje mguu ndani. Maana mpaka sasa bado imekuwa vice versa kwa sababu michezo ni michache, michezo ni 6 na tumebakisha michezo 4 tu. Na hii hatujajua ita fulani itaisha muda gani, itaisha kwenye mwezi huu wa 12 au itasogea mpaka mwezi wa kwanza, bado hatujajua kwa sababu mechi zinazofuata ni mwezi wa kwanza kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 hapo. Kwa hiyo naamini tuna wakati mgumu sana kwenye hii break, tumalize tofauti zetu hapo. Kama huyu mtu kama inawezekana atuache hapa karibuni, basi tuendelee kutengeneza safu imara, inawezekana tukafanya vizuri kwenye michezo inayofuata.
Huwa tatukoma tumo.
Kwenye ligi kuu sina shaka, kwenye ligi kuu tuendelea kupambana kwa sababu mpaka sasa ndio timu yenye daraja bora, ndio timu ambayo haijapoteza hata alama moja mpaka sasa. Kwa hiyo naamini sina shaka kwenye NBC Premier League.
Sawa, huyo bwana Mnandi JR nimezungumza naye vitu vingi sana bwana. Comment yako ya muhimu sana, lakini comment yako hiyo ya kifootball bwana. Mimi napenda sana kuzungumza football. Na ndio maana pengine nikawa nashinikiza Mnandi azungumze football zaidi. Kwa hiyo nategemea comment yako itakuwa ya football zaidi. Basi achia comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe ile namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Bwana, hapa tuko Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, tawi letu ambalo linapatikana hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu sana uweze kupata huduma safi, huduma bora kabisa, level kubwa ya international kwa 2000 tu za Kitanzania, lakini watu wa kifahari. Ni bei nafuu, lakini muonekano wa kifahari zaidi ambao utaweza kutoka hapa. Lakini pia unaweza kutembelea katika matawi yetu mengine ambayo yanapatikana maeneo tofauti tofauti kama pale Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi. Unaweza pia kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, au unaweza kufika pia hapa Temeke Sudani. Kwa wakazi wa Kigamboni, tembelea pale Kigamboni Kibada shule, mkabala na shule ya msingi Kibada, au Kigamboni Mikwambe mali asili. Umesikia hapo Mnandi alikuwa akitaja akisema, "Hey Babu Ali bwana, jana hujaibuka kwenye mkutano, Ulikuwa Mikwambe Maliasili, basi pale nilikuwa nikizungumza na wateja wetu vile ambavyo napata huduma, lakini pia kikubwa nilikuwa nikifuatilia michezo ya CAF ile ambayo inaendelea kwa siku ya jana. Singida Black Stars walikuwa wanacheza dhidi ya Stellenbosch, lakini pia Simba muda huo alikuwa uwanjani akicheza na Stade Malien. Nilikuwa nikifuatilia mchezo huo vizuri kabisa pale Mikwambe Maliasili, ambapo pia pana saluni zetu za kike pale. Kuna huduma nyingi sana ambazo zinapatikana pale katika saluni za kike kwa wadada na wamama, kusuka mitindo yote ya nywele, mitindo ya asili, pia ile mitindo ya kisasa, mitindo ambayo ina trendi. Lakini pia wanabandika kope, wanatengeneza kucha, kupaka rangi za jeli. Mbali na hapo watakupaka makeup kwa ajili ya kile kitu ambacho unahitaji. Yaani kama unapaka makeup kwa ajili ya activities ambayo utakuwa unahitaji wewe na ikakaa kwa muda mrefu, mfano kwenye harusi au sherehe au sehemu aina yoyote ambayo makeup hiyo itakufaa, basi pale utaweza kupata huduma hiyo bora kabisa. Wanashonea weaving, wanaweka bonding, kwa kila kitu kiko vizuri kabisa ukifika pale Mikwambe Maliasili. Lakini pia tumefungua saluni mpya kabisa, tawi jipya ambao linapatikana pale maeneo ya Tuangoma kwa Sako. Tembelea pale kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora kabisa. Shilingi 2000 za Kitanzania utanyoa, na huduma nyingine ambazo zinapatikana pia katika matawi yetu mengine kama kusuka mitindo, kama kunyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania, kupaka black, wanapaka wave, wanafanya scrub, wanafanya steamer na huduma nyingine nyingi zikiwa zinapatikana katika saluni yetu hiyo. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kujionea picha nzuri, wateja wetu wakipendeza, lakini pia uweze kujionea vile ambavyo mandhari nzuri ya saluni yetu. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Uwe na siku njema.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.